Manyaunyau ndo atakuja kutuambia kwamba kwa nini hii nyumba imeshika moto.
Una uhakika Manyaunyau anao ufafanuzi?
Anao, kwa sababu nishawahi kumuona hata kwenye TV.
Kumuona kwenye TV unaweza ukamuona. Una uhakika Manyaunyau atauzima umoto hautorudia?
Hakika nao.
Kinachokupa uhakika?
Na namuomba Mungu. Nipo nje hapa naomba Mungu.
Baya anaomba Mungu, ila anaamini Manyaunyau anao uwezo wa kuuzima moto unaowaka bila sababu. Huyu bibia. Na huyu ndo naona kamleta baada ya kumshauri kakake au?
Hamna, mimi nimekuja toka jana nipo hapa.
Kwa shughuli ya kuzima moto.
Hii, tena jana tumezima moto, nimehamisha vyombo, magodoro. Yaani ungekuja jana ungeona live huko. Magodoro yote yalikuwa nje huko. Moto mtupu.
Ukisikia godoro likiungua hata kilicho nje linaungua.
Unawaka tu moto, yani unawaka. Yaani mara mwisho mwisho umetuwakia tuko pale pale nje. Mimi niko hapa pembeni, godoro liko pale. Moto kawaka tukazima na maji.
Lakini godoro sasa kwa utaratibu wake godoro likiwaka kuzima kwake kwa matili yanayotengeneza godoro, inabidi umakini sana. Kwa sababu godoro unaweza ukaliangalia kwa nje limezima, lakini moto unaendelea kuwaka ndani. Hiyo elimu unayo?
Hiyo sina.
Hilo inawezekana. Wewe mtafute mtaalamu yoyote ambaye
Binti ambaye alikuwa anaishi hapa yapo kule, na binti ambaye ni msichana anakaa hapa na hadi kanga yake iliwaka moto. Aliingia huko jikoni baada ya kuwaka ili akaingia huko jikoni. Alipoingia jikoni kanga yake nyuma ikawa inawaka moto. Unaona? Ikabidi tumtoe hapa tukaitupa hiyo kanga chini tukaanza kumwagia maji. Vile tunavyomwagia hapa maji ndani kule godoro likawa linawaka moto na kule ndani kulikuwa hamna mtu, wote tulikuwa nje.
Changa karata utakayolamba hiyo ndio ya kwako, na kama tunacheza last card ni kalia kadi na wewe umelamba joka. Njoo.